Tulimpata wapi? Kwa John 17:17. Na tukakuja tukamchomoa kwa John 1. Pale mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni nani? Hakuna chochote kilichofanyika ambacho kilifanywa pasipo yeye. Na hili neno alikuwa ndiye ule mwangaza unaowaangazia watu. Hili neno, huyu neno anasema hivi, kaeni ndani mwangu nami nikae ndani mwenu. So tukapata neno ni mtu. Sasa hapa mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. This means huyu neno ni mtu. Huyu mtu ni taa ya miguu yangu. So ukiamka asubuhi unapotembea, maana umeruhusu Mungu ahusike, ambia Bwana, ambia Yesu, ni Yesu ninayekuweka. I'm introducing you to Jesus, kwamba Jesus should be your love. Unapotembea kila wakati, hiyo ni umemruhusu Mungu. Anasema kaeni ndani mwangu nami nikae ndani mwenu. Anasema na mwanga wa njia yangu. Yesu awe mwanga wa njia yako. Umemruhusu Mungu kufanya nini? Nafurahishwa na mstari wa 110. Watendao uovu wamenitegea mitego. Hao ndio watu nimekuambia wanako nje wasio haki, watenda mabaya, wametamani kuila nyama yangu, wamenitegea mitego. Wakati kura zilipigwa nilisikia mtu amesema tutaweka mitego hapa kwa hii nyumba ya hapa juu mlima, kuna mtu hataingia. Mitego ikawekwa. Kuna watu kama na wao ambao wanaangalia maisha yako, wanatega mitego, wanataka tu waone. Omeno tulifikiria hataendelea, tulifikiria kanisa litaanguka. Hao watu wanaingia wanatoka wapi? Mitego wameweka. Na wengine wako makanisani, tuko nao, wako ndani ya makanisa, wanaweka mitego. Huyu Madeko ataondoka bright lini? Nataka mimi ndio nitawale. Wametega mitego. Ndio mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema watendao uovu wamenitegea mitego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Utasoma that part B utaisema kama wewe umeruhusu Mungu ahusike ndani ya maisha yako. Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele. Baba, asante ulinitenda. Unapotoa ushuhuda unafanya hata watu wengine wanajua, oh, kwa hivyo kweli Mungu anatenda. Mungu yupo. Si hata Boni Mwaitege amewaimbia, jamani Mungu yupo. Ni kweli Mungu yupo. Nimeona. Tuimbe, jamani Mungu yupo. Ni kweli Mungu yupo. Tangaza yupo. Nimeona kazi zake. Nilikuwa na tanga tanga nikitafuta mke. Utaimba wimbo huu kama umemruhusu Mungu afanye nini? Ahusike ndani ya maisha yako. So shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele. Ni vizuri ukitendewa na Mungu, mtu wa Mungu, shuhudia. Maana ndizo changamko la moyo wangu. Unapotoa ushuhuda inakuwa changamko. Uko na kazi, toa ushuhuda, sema Mungu amenipa kazi. Inakuwa changamko ya moyo wako. Unaridhisha mtu wa ndani, unaridhisha huyu mtu ambaye tumesema ni neno. Anasema kaeni ndani mwako, ako ndani mwako. And then anasema kwamba niko langoni nafanya nini? Nabisha. Yaani Yesu ako kwenye moyo wako. Yesu ako katika lango anabisha. Alafu anasema yeyote atakayefungua. So asubuhi ya leo, I'm very sure Jesus is knocking at your door. Please, mruhusu aingie. Mruhusu aingie. Mstari wa 112 umesema, nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako daima na hata milele. Elekeza.
Uso wako kwake. Tazama, mtazamie Yesu Kristo. Inua macho. Mfalme Hezekia, Zaburi 121. 121. Huo mstari Mfalme Hezekia ndiye aliandika. Ni wimbo ambao Mfalme Hezekia aliandika. Unajua kitabu cha Zaburi kimeandikwa na waandishi wengi. So utapata kila verse kuna mtu tofauti ameandika. So this 121 ni Mfalme Hezekia aliandika. Mfalme Hezekia ni yule ambaye kwamba alikuwa mgonjwa mpaka karibu kufa, na Mungu akatuma nabii Isaya akamwambia, enda kwa mtumishi wangu mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake, maana anaenda kufanya nini? Kufa. Sasa mfalme huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ametengeneza mahusiano yake na Mungu kuwa mazuri. So Isaya alipoleta habari, mfalme huyu alimkumbusha Mungu.
Alimkumbusha Mungu yale aliyokuwa ametenda. Ndiposa akaandika huo wimbo. Kasema, mimi nitayainua macho yangu nitazame mlimani, mahali msaada wangu unatoka. Maana msaada wangu watoka katika yeye aliyeziumba mbingu na nchi. So alipoandika wimbo huu, ilikuwa ni wakati huo ambao kwamba alikuwa ameletewa habari atengeneze mambo ya nyumba yake, maana anaenda kufa. Elekeza moyo wako kwake, elekeza mawazo yako kwake, kwa Yesu Kristo, na utakuwa unamruhusu Mungu kuhusika ndani ya maisha yako. Yale mambo nilikuwa naongelea kuhusu hatua zako kuimarishwa ni Zaburi 40 verse 2. Bwana anaimarisha hatua zako. Bwana aimarisha hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikuache na mambo matatu ninapoketi. Kumruhusu Mungu ahusike. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya Nabothi kuuawa, maana mpango Yesu ulienda vile Yezebeli alikuwa amepanga, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anahusika katika Israeli, Mungu alikuwa anahusika katika maisha ya Israeli, Mungu alikuwa anahusika katika maisha ya Nabothi. So kuanzia mstari wa 17 kufika hadi 24, yes, Nabothi ameuawa. Lakini angalia yale mambo yanayotokea baada ya kwamba Mungu anahusika ndani ya maisha yake. Mungu mahali anaguswa kwa sababu ya Nabothi, kwa sababu ya mtumishi wake. Anatumana mtumishi Eliya. Anatuma mtumishi Eliya, nabii Mtishbi. Anamwambia enda, kuna mtu anaenda kuchukua shamba la mtu, mtumishi wangu. Enda mwambie kwamba pale kwamba mlifanya hivi nanyi mtatendewa hivi. Ahabu anapata kichapo kwa sababu ya mtu wa Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa anahusika katika maisha ya Israeli. Mstari wa 19 unasema, ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua